Karibu Tuzo Online.
Wahadha anaijua.
Shekhe, mimi niko vizuri.
Hata moja kaka.
Qur'ani shekhe, tumefundishwa hii sio kwa ajili ya mapambo. Vitu vimo hapa. Mtu atatujibu mwisho ombi letu Ombi lipo shehe.
Tuchukue na pipi kidogo.
Unakuja ukaili unaandika hapa.
Hiyo kitenge hiyo ya kwako.
Unaandika.
Wengi waliokuwepo hapa baba zangu unanisimanga.
Hivi. Uje ushinde.
Hii ni dua.
Unanisimanga.
Iwe. Bwana kaandika.
Hapa nimeandika Kiswahili, Kiarabu kiko huku.
Anasema Kiarabu Kiswahili.
Kuandika ni katika vitu ambavyo Qur'an yenyewe inasema.
Naam.
Surat Iqra.
Kwamba andika. Ikra sio kuandika. Ikra soma. Hajui vitu unaona. Shekhe, huko unaponipeleka nitakudhalilisha, acha tu. Huko usiingie shekhe.
Mkimaliza kubishana mniambie niendelee.
Ikra maana yake soma. Sio andika.
Iqra ni kusoma.
Sasa mbona umesema kuandika?
Kwenye sura ya Iqra kuna habari za kuandika.
Endelea shekhe.
Kashamaliza kukubishia?
Ngoja
Masuala ya kalamu yametajwa kabisa.
wewe ruka ruka, ruksa ikitoka hapa tutakutana tarehe 31.
Sheikh, sio kawaida. Mufti, nitafutie msikiti Tanga.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naanza sasa.
Shamaliza Kiarabu?
Wa qabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu uliza baraza la maulama huko, imo haimo? Baada ya salam
Eti irudie tena.
Hebu irudie tena. Hiyo uliyosoma irudie tena.
ipi sasa?
Hiyo uliyosoma irudie tena.
Hii hapa, afu nitakufasiria.
Sawa sawa.
Maana Kiarabu ni kufasiri, sio kutafsiri.
Sawa.
Nimesema hivi, wa kabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya.
Achana. Amefanyia.
Imekuja nyingine huko. Hii ya baba hii.
Chana.
Kaka salamu tu tatu, nne hiyo.
Amefanyia.
Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tano.
Tano kaka. Bwana umeiona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Sasa nikitoa vya ndani wamekwisha.
Ita watu kaka.
Usinikoromee, nibembeleze. Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Akatuembeleza APR.
Niulize kwa mufti, hizo zimo? Zimo hizo?
Sheikh Apollo kasema michezo inaruhusiwa. APR anaruhusiwa.
Haya.
Lakini jambo lingine ambalo Sheikh Maulid hii tuligusiwa na ni muhimu hili likawekwa wazi. Siku hii pia tunataka tumalize huu mzizi wa fitna. Tuukate kabisa. Sheikh, ikiwapendeza naamini walikufikishia kuwepo na muda mchache wa sisi watatu katuongozea pale mashindano yetu ya kusoma Qur'an, sisi watatu.
Mheshimiwa Mufti zawadi yake iwe sita.
Mtu asije kwenye press conference ameandika aya kwenye makaratasi akataka kuaminisha umma kwamba yeye anajua vitu vingi. Hakimu wa kweli akawe pale Benjamin Mkapa.
Omba kabisa juzu ngapi? 30.
Shaka, tulia. Tulia.
Lazima tujue tunashindania ngapi.
Tunataka tupate ruksa. Hilo jambo likipitishwa, maana yake tutafutiwe muda maalum. Mimi, wewe na Ibwe, tukiwa hatuna haya makaratasi na peni.
Juzu ngapi?
Tulia basi kwanza. Shaka, mbona una haraka?
Juzu ngapi? Nataka nijue kabisa.
Ukakariri wapi?
Sio nikakariri wapi?
Tulia. Wewe si unajua?
Najua.
Tulia sasa.
Na hakuna juzu moja.
Tunasubiri ruksa. Mbona kama umeanza kutatarika shehe?
Nataka nijue kabisa ni juzu ngapi. Kama ni moja mbili mtashindana nyinyi wawili.
Wakimbia.
Kama 30.
Anakimbia.
Kama ni 30 sawa.
15 kuendelea.
Shekhe, sisi hapa tunaomba ruksa.
Sawa.
Tumalize huu mzizi wa fitna. Tukitoka pale Watanzania wajue ni kijana yupi Qur'an tukufu ipo kwenye kichwa chake.
Sawa. 30.
Tulia basi shekhe, tupate ruksa.
30 kaka.
Mufti, hili ni ombi letu.
Tutafutia muda kidogo pale tuingize sisi kwenye hilo shindano watatu tuweze kukata hii ngebe.
Basi ungeshtua taya moja basi hapa.
Kusiwepo na peni wala karatasi. Shekhe,
Shtua taya moja.
sio aya moja tu.
Mshawishi mufti. Mshawishi mufti kama yaliyomo yamo. Mshawishi mufti.
Tulia basi shekhe.
Mshawishi mufti hata kwa a'udhu billahi, mshawishi mufti.
Tulia shekhe. Mimi hapa naweza nikasoma yote shekhe.
Mshawishi mufti.
Sina haja
Umemshawishi kavukavu, mshawishi mufti.
ya kumshawishi mufti wakati jambo unaloliomba ni jambo la hadhara. Ni jambo la hadhara ambayo nchi nzima itaona. Sasa kwa nini niombe jambo siliwezi? Wewe si unajimudu?
Shtua hata wala dhalin.
Shekhe, siku hiyo utakuwa hamna kuandika. Siku hiyo hii kuandika hamna hii.
Sasa shtue.
Tuchanganye.
Hii hamna hii.
Ashtue.
Kwa hiyo mufti bwana, hilo ni ombi letu.
Wewe wewe tunaweza tukashindana.
Ikiwapendeza
Hapo utakuwa. Kiroho kulala.
tulieni basi. Ikiwapendeza inshallah hili jambo letu tuweze kulimaliza pale. Inshallah. Au ndo maelekezo tuanze hapa hapa. Sasa kasikia tuanzeni hapa hapa afu utaona. Tufunike. Asante. Sheikh Walid, lete vitu. Tafuta aya yote katikati. Lete. Usubiri kwanza. Uko tayari?
Every time.
Anza naye. Anza naye.
Mashindano ya Qur'ani is not for everybody.
Mkono waone ndugu zao, tuko nyuma yao na tunawasupport kuhakikisha wanaibuka vinara siku. Sisi kama klabu ya Young Africans tarehe 31 tutakuwa hatuna shughuli yoyote. Tutakuwa tumesharudi kutoka Kagera, tuko hapa na uongozi wote wa klabu yetu Young Africans sambamba na wachezaji ambao tumeshazungumza nao, watakuwepo pia Benjamin Mkapa kuhakikisha wanakuja kushuhudia kwa macho yao mashindano haya ya kidunia ya kuhifadhi Qur'an kwa upande wa kina mama. Nafikiri kuna karatasi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba sana Agosti 31 Benjamin Mkapa tujitokeze kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi. Mambo yote yatakuwa tayari pale, tuje kwenye shindano letu la dunia la kuhifadhi Qur'an tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.